Huu mwaka unaisha vizuri kwa Billnass kwa sababu mwana ameendelea kujishindia na tumeona vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya ukiachana na business yake ya Nengatronics na michongo mingine kibao ambayo amekuwa akifanya. Mahusiano yake yamerudi mwishoni mwa mwaka huu na yamekuwa mazuri sana, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Niliwahi kuzungumza kuhusiana na ishu ya Nandy pamoja na Billnass kurudiana kwamba inaonekana hawakuwa wameachana kwa sababu baada ya kutoa ngoma yao ya Party ambayo wamemshirikisha Mr Eazi, nilizungumza na Mr T-Touch. Mr T-Touch akathibitisha kwamba yeye Nenga pamoja na Nandy wamekuwa wakiroll pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata hiyo ngoma wakati inatokea hawakuwa wameplan. Hii inamaanisha kwamba ule ukaribu wao ulikuwepo. Yawezekana walikuwa hawataki kutuonesha tu. Sasa this time mapenzi yako wazi, mapenzi ni ya moto sana kati ya Nenga na Nandy. Katika sehemu tu ya kutuonesha mafanikio hayo pamoja na mapenzi mazito kabisa ambayo amekuwa akiendelea kati yake na Nandy, pamoja na mafanikio ambayo ameendelea kuyatengeneza kupitia business zake na kazi zake ambazo anazifanya, Billnass ameonekana akizichanga pesa, akizihesabu kama ambavyo inaonekana katika video hii. Unaweza ukawa na maoni kuhusiana na kile ambacho Nenga anakifanya hapa, au kwa makadirio tu unaweza ukaniambia ni shilingi ngapi, madafu kiasi gani ya kibongo ambayo alikuwa anahesabu hapo Billnass. Na hivi karibuni ameendelea kuonesha video akiwa yeye na mpenzi wake Nandy. Of course kama una promote wimbo hivi, lakini haya ni mapenzi ya kweli kabisa ambayo amekuwa akionesha, cheni za dhahabu ambazo amemzawadia Nandy na ameendelea kumwaga pesa pia kama ambavyo unaona. Kwa huu ni mwaka ambao unaisha kwa kumwaga pesa kwa Billnass na ameendelea kutuonesha jeuri ya pesa. Kama una maoni yoyote tuandikie chini hapo kwenye comment, na usisahau kusubscribe na kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha.